Timu ambayo imekuja kutoka TFF kwa maana wataalamu hawa, lakini pia sio kutoka TFF, pia kuna mwakilishi wa FIFA ambaye pia anafuatia programu hizi, amepokelewa na TFF na hatimaye yuko Mwanza, tumempokea, anaendelea na ratiba hii. Hii ni jambo ambalo ni la kupongeza kwa sababu mpira siku zote unaanzia na uwekezaji huku chini. Yaani kama tunataka kuchukua kombe la AFCON la Afrika kwa ngazi ya national team, hawa watoto hawa inawezekana baadaye baada ya miaka 10, 15 na siku ndoo itakuja Tanzania. Kwa hiyo mimi nipongeze kwanza shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kwa kuona sasa kwamba kuna haja sasa ya kuanzia huku chini, kwa sababu zoezi hili linahusisha watoto wenye umri waliozaliwa 2010 hadi 2013. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba aliyezaliwa 2010 maana yake sasa hivi ana miaka 14. Aliyezaliwa 2013 ana 11. Kwa hiyo ni umri sahihi kabisa kuweza kuvumbua vipaji hivi na kuviwekea misingi ya kuendeleza. Tulianza tarehe 5 mwezi wa 12 katika halmashauri ya wilaya Buchosa, ambako pia vipaji vilijitokeza kwa wingi, waliweza kuvipata. Tukaenda Sengerema tukamaliza, na hatimaye tukaenda Misungwi. Wilaya Misungwi pia watu walijitokeza kwa wingi na tukapata watoto wachezaji wazuri sana. Tumeenda pia Magu. Baada ya Magu sasa hivi leo ni zamu ya wilaya Nyamagana. Hapo itakwenda wilaya nyingine, wilaya Ilemela, Kwimba, na tutahitimisha Ukerewe. Na tarehe 20 mwezi wa 12 sasa wale wote waliochaguliwa kwenye wilaya zote hizo tutakuwa na kliniki ya mwisho kuweza kuwapata wale watakao kwenda sasa kwenye kituo cha TFF cha Mnyanjani Tanga kwa ajili ya kukutana na vipaji vingine kutoka mikoa mingine ambavyo sasa watafanya kliniki hiyo na kupata cream ya taifa ya watoto wadogo miaka 11, 12 mpaka 14. Kama ambavyo sasa hivi serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anavyohimiza uwekezaji kwenye elimu. Kuna mabadiliko pia kwenye mtaala wetu mashuleni kuanzia shule ya msingi na sekondari. Sasa hivi kuna mtaala wa ufundishaji au mikondo ya amali, kwa maana wazungu wanasema multiple intelligence, kwamba unapokuwa na kipaji fulani, kama una kipaji cha uchezaji mpira wa miguu, unaweza ukaishi ukajenga misingi ya maisha yako kwenye mpira wa miguu. Kama una kipaji cha uimbaji, unaweza ukajenga misingi ya uimbaji ukaishi vizuri. Una kipaji cha ushonaji, unaweza ukabezi kwenye ushonaji ukawezesha maisha yako. Kwa hiyo elimu sio darasani tu. Wazazi waelewe kwamba elimu sio ya kusoma tu kwamba umeshinda mathematics, umeshinda sijui history, hapana. Kumbe hata vipaji ambavyo watoto wetu wanavyo tunapaswa tuvitambue. Wazungu wako mbali sana. Wao wazazi wanaanza kutambua vipaji wakiwa watoto wadogo kwamba aka ni kana muziki, aka ni ka engineer, unakapeleka kwenye keria hiyo. Kwa hiyo sasa kama watoto wetu wana vipaji vya kucheza mpira wa miguu, nitoe rai kwa wazazi, hawapotezi muda, wasapoti na wawekeze kwenye vipaji vya watoto wetu, kwamba elimu ya shule sawa, ataenda nayo, itafikia hatua atabezi kwenye kipaji chake ambacho ndio ataendelea nazo. Mimi niseme tu kwamba miongoni mwa watu wanao lipo vizuri ni wale wanaopitia kwenye vipaji. Kuna watu unaweza ukasoma ukawa na level kubwa, lakini vipaji vinalipa sana. Kwa hiyo wazazi tuwe na mtazamo huo. Watoto tusiwa discourage, tusiwavunje moyo kwa kuwa kwamba unasema mpira mpira tu na nini, ana kipaji tu waendeleze. Mimi ni wapongeze wale wazazi ambao wamejitokeza kuleta watoto wao hapa. Wamepita kwa kila wilaya ambao wamepita, vipaji ni vingi sana kiasi kwamba hata siku mbili ambazo walipewa kila wilaya hazikutosheleza. Utakapofika hapo hapa siku ya kliniki ya mwisho hiyo tarehe 20, na mimi utakuta vipaji vyote vya wilaya zote na halmashauri ya Buchosa, kwa maana ya wilaya 7 na halmashauri moja, zote wote watakuwa hapa. Kwa maana kutakuwa na zaidi ya watoto 300 watakuwa wako hapa. Katika 300 sasa ndio hapo tutachukua ile krima ambayo kama wataalamu watasema kwamba tunachukua 50, watakaopatikana 50 hao ndio wataingia kwenye kitalu sasa kwenda kukutana na mikoa mingine kwenye kituo cha TFF cha Tanga kwa ajili ya kupata ile cream ya timu ya taifa, waweze kuwajenga, kuwaendeleza na hatimaye kuelekea kwenye misingi ya soka.